Hii wanavyoitumia vibaya, sisi tunaitumia vizuri, na hii ni moja ya Injili.
Vizuri. Amen.
YouTube kule ukiandika Pastor Nyundo unakutana pale na mahubiri na shuhuda mbalimbali, na kuna shuhuda za watu mbalimbali hapo, utapona.
Amen.
Amen. Lakini leo tumepata wamama wametoka Igagala, ni kwa sababu ya mitandao.
Mm.
Mama yule nisingempata toka Igagala leo hapa aingie kwenye kanisa hili kama si isingekuwa mtandao. Maanake huyo mtu aliyekuwa anarudia hivyo vitu vilikuwa vinatoka kwenye nini? Kwenye mtandao.
Mtandao
Lakini sikute ilikuwa ni Facebook au YouTube. Lakini YouTube kule ukiandika Pastor Nyundo unakutana na nyimbo zangu, mimi ni mwimbaji pia. Lakini unakutana na mahubiri hapo. Lakini unakutana na nini?
na shuhuda.
Unakutana na shuhuda mbalimbali. Lakini sio hivyo tu, unakutana na Mungu hapo kwenye hizo akaunti. Haleluya. Pigie Yesu makofi na vigelegele vingi. Mimi na shuhuda nyingi, amen. Lakini leo nitamshuhudia Mungu ushuhuda wa Jumatatu. Mungu alinitendea Jumatatu.
Amen.
Nilikutana na Mungu Jumatatu.
Amen.
Nasema nilikutana na Mungu Jumatatu.
Amen.
Na kama nilikutana na Mungu Jumatatu, na wewe ukutane na Mungu katika jina la Yesu.
Amen. Na ninakutana naye.
Haleluya.
Amen.
Sio kitu rahisi. Nikiwa nimebeba mtoto, nilikuwa nampeleka shule kwa mara ya kwanza. Nilikuwa nimemshika mtoto wangu Glory, nilikuwa nampeleka shuleni. Wakati naenda naye shuleni, kufika pale shuleni, wakati nampeleka, nadhani ilikuwa sio shule hizi za serikali, ni shule zile za nursery school. Nilikuwa nampeleka mtoto mwanangu Glory. Kufika pale pana ada inalipiwa ada 280,000, yani 300,000 kasoro 20,000. Ndio unalipia, ndio unaingiza mtoto wapi? Shuleni. Lakini kitu cha ajabu, mimi naingia pale, nafika tu, Mungu amenilipia ada tayari 280,000. Mtu ambaye sikumzania kwenye ufahamu wangu, mtu ambaye sikumpigia simu wala tukuwasiliana, nafika nasikia anasema hivi, mimi nimekulipia mchungaji ada ya mtoto asome na chakula chake. Huyo ndio Mungu tunayemtaka katika jina la Yesu.
Huyo ni Bwana. Amen.
Huyo ndiye Mungu ambaye anatokea kwa watu, akutokee na wewe katika jina la Yesu, atokee kwenye mahitaji yako, atokee na wewe, akutokee kwa jina la Yesu. Usibaki kama ulivyo. Haleluya! Pokea dabodabo kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea dabodabo kwa jina la Yesu.
Yes.
Napokea kwa jina.
Pokea dabodabo kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ninachomtukuza Mungu zaidi hapa kanisani, kila mtu amefanyiwa miujiza yake.
Amen.
Kuna mama mmoja kutoka Nyombo hapa, leo sijamuona. Yule mama yani kwenye huduma yangu mwanangu, ile miujiza niliyoipata kwa yule mama au niliyoisikia kwa yule mama sijawahi kuisikia mahali popote katika huduma yangu.
Amina.
Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi.
Huyo
Hebu nikuulize hata wewe. Wewe umewahi kukutana na mtu anahitaji maombi, sehemu za siri zimeyeyuka hazipo?
hapana.
Yaani maumbile ya sehemu za siri hazipo, zimeyeyuka. Wachawi wana kazi.
Mm.
Wachawi wana nini?
Ana kazi.
Lakini ashukuriwe Bwana, alipofanyiwa maombi, mali zikarudi na zimetulia pale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achana hivyo. Mtu wa mtoto, kuna mtoto wake mmoja pale anakula ugali, anakula chipsi, anakula vyakula vya kibinadamu, lakini akienda kutoa ile choo anatoa toka akiwa na mwaka ana mwaka 0 mpaka leo ana miaka 2 na miezi 8. Anakula ugali, anakula wali, anakula vyakula unavyokula wewe, lakini anapoenda kutoa choo hatoi choo.
Amina.
Anatoa kitu gani? Anajisaidia vimti vidogo vidogo vimekatika katika hivi, lakini anajisaidia na manyasi mapaina au miti ya porini, afu anajisaidia na vipeke vya porini. Lakini kitu cha ajabu, yule binti ameombewa tu kwa muda mchache, lakini saizi yule mtoto wake anajisaidia haja ya kawaida.
Amen.
Wale ambao wanakumbuka ushuhuda, sio ndio hivi ndivyo ilivyo.
Amina.
Ndiyo.
Sivyo ndivyo ilivyo?
Ndiyo.
Mwanangu, sivyo ndivyo ilivyo?
Ndiyo.
Sasa anajisaidia choo ile ya mapai na matakataka.
Hapana, ni choo ya kawaida.
Jina la Bwana hivi. Huyu hapa ni nesi jamani. Ngoja nimchokoze kidogo. Huyu ni nesi na wakusomea kabisa. Amesomea vyuo huko, lakini hebu nimuulize. Vipi? Kama wewe nesi, hivi mtu akikwambia habari hii kwamba mtu anakula chakula, anakula wali, anakula chips, anakula sijui ndosa, lakini anapoenda kutoa ile haja, hatoi haja ya kibinadamu, anatoa vimti vimti, anatoa na manyasi, anatoa na vipeke vya polini. Unaweza kuamini kitu kama wewe nesi?
Hapana.
Pamoja na kusomea, pamoja na ujanja wenu wa sindano mnavyotuchoma.
Hapana.
Yaani anasema haiwezekani. Lakini wewe mwenyewe, wewe si ulimwona yule binti?
Amina, na nimshuhudie.
Na sasa imekuwaje?
Yuko vizuri, tunamshukuru Mungu.
Sasa mambo mengine kumbe kinesi na kidokta haiwezekani.
Haiwezekani.
Inahitaji Yesu mwenyewe.
Ndio daktari zaidi.
Oh, mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Ili na wewe jambo lako liondoke, sema amen. Ili Bwana na kwako afanye, sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana kutokee katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana kutendee kama alivyonitendea mimi, akanipa 300,000 za ada, yaani surprise. Yesu alitoa surprise, na wewe akutoe surprise Jesus.
Surprise.
Amen.
Amen.
Haleluya. Yesu akutoe surprise.
Naipokea hiyo surprise.
Amen.
Na hapo paliposalia sijui hapajakaa vizuri pakae sawa. Bwana asawazishe.
Amen.
Na vilivyoibiwa na shetani, vilivyoibiwa na shetani, vilivyoibiwa, Biblia inasema vilivyoibiwa na wachawi, anasema vilivyoliwa na vilivyoibiwa na wachawi na vilivyoliwa na parare na madumadu, Bwana akurejeshee katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana afanyaje? Iwe ni mashamba akurejeshee, iwe ni vitu vizuri akurejeshee.
Anirejeshee. Amen.
Oh, aliyeiba afya, Bwana arejeshe amani. Aliyeiba sijui furaha, alete kicheko. Aliiba furaha yako, furaha irejeshwe kwa jina la Yesu. Mungu akutokee katika jina la Yesu. Mimi ni mwinjilisti Bwana Yesu. Mimi ni mwinjilisti, nikishika hapa ndo sasa nimekabidhiwa nihubiri. Sasa nimemaliza na Mungu awabariki sana.
Amen.